Karibu. Mgomo wa maafisa tabibu umeanza rasmi hii leo huku matabibu katika hospitali zote wakiweka ala zao za kazi chini. Mwenyekiti wa muungano wa maafisa wa kliniki Peterson Wachira na katibu mkuu George Gibore wamesema kuwa matabibu watasalia kwenye mgomo hadi pale matakwa yao yatakapotimizwa. Wanasema kuwa licha ya kutia saini mkataba wa baraza la mawagavana na Wizara ya Afya kuhusiana na kuhusishwa kwao kwenye bima ya SHA, mamlaka ya SHA imeendelea kuwabagua.
And sometimes it is baffling how some issues that were so harmonious and smooth, and especially under this regime, they are becoming issues that we have to find ourselves on the streets fighting for.
I must say we are where we are because this is the making of the government. It is the making of the government because the issues that we are highlighting are historical in nature. There's no one who can understand, for instance, why should we negotiate a CBA for close to 7 years, and yet a CBA has a life cycle of just 4 years. So meaning we are completing two cycles without a CBA.
Tumekuwa na mama yetu, ametulea, ametunyonyesha mpaka mahali ambapo tumefika. Na mama yetu ni Clinical Officers Council. Na hii imepewa ruhusa ya kuweza kuregister institutions. Lakini ile sababu ambayo hizi institutions haziwi empaneled ndilo jambo ambalo limetufikisha hapa leo. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali ama Ministry of Health na the Social Health Authority iruhusu ama empanel zile hospitali zote ambazo zimekuwa registered na Clinical Officers Council, kwa sababu hii ndio bodi ambayo inaturepresent.